Kuna mambo ambayo mwanafunzi wa kidato cha sita anaelekea katika mtihani wake sasa hivi akiwa yupo katika maandalizi ya mwisho, kuna mambo anapaswa kuyafahamu zaidi kipindi cha mwisho. Na nikwambie kwamba kidato cha sita sasa hivi wanahitaji ushauri sana, wanahitaji kuoneshwa sana maeneo ambayo wanapaswa wasome, wanapaswa kutiwa moyo kwa namna ya usomaji, kuoneshwa namna ya kusoma na hatimaye waweze kuelekea mtihani wao wakiwa wanaenda kufanya vizuri, wakiwa na matumaini makubwa kwamba they are going to sit for examination na wanaweza kufanya mtihani wao wakiwa wana confidence ya kutosha. Lakini wakishapata hilo sasa, kuna mambo ambayo wanabidi wayafahamu kabla hawajaenda kufikia mitihani yao. Kwa hiyo karibu sana katika chaneli hii ni kuweze kuhabarisha hilo, mambo muhimu ya kufahamu kwa kidato cha sita. Hivyo kama wewe ni mwanafunzi wa kidato cha sita, karibu sana katika channel ya Skills Learning Network niweze kufahamisha mambo mazuri ambayo hupaswi kuyakosa. Kama wewe unasoma physics, kama wewe unasoma chemistry, kama unasoma biology, karibu sana, tutakuwa pamoja hapa ili niweze kukufahamisha. Lakini kama husomi physics, unaweza ukawa umeiona hii video na ukaweza kushare kwa wengine na waweze kupata faida. Tunasema excellence knowledge for all, kwa maana ujuzi bora kwa wote. Katika physics unaweza ukawa unajiuliza sasa hivi kwamba katika physics practicals, na leo tutazungumzia physics practicals, chemistry practicals na biology practicals, kwamba wakati najiandaa na mtihani wangu wa kidato cha sita, ni swali gani linakuwa la kwanza, ni swali gani linakuwa la pili, ni swali gani ambalo linakuwa la tatu, au mtihani wangu na maswali mangapi wa practicals, au swali langu la kwanza lina marks ngapi, au linatoka katika topiki gani? Inawezekana haya maswali ni maswali ambayo unajiuliza kwamba tumesoma topiki nyingi sana, tumesoma maswali mengi sana, mwalimu wetu ametufundisha maswali mengi sana, lakini ni swali gani litatoka? Ni swali gani lina marks kubwa zaidi? Ni swali gani ambalo ninabidi hata nikiwa nafanya kwamba nikilifanya linaweza likanibeba kwa asilimia kubwa kuliko swali jingine. Tuanze na physics tuweze kuona na uweze kujifunza na kuelewa hili ili uweze kusaidia wakati unaendea maandalizi yako. Sasa katika physics kuna maswali matatu. Tambua kwamba physics practicals ina maswali matatu. Jalia umesoma maswali yote, umesoma topic zote. Kuna topic ya mechanics. Mechanics ina subtopic nyingi ambazo unazisoma. Kuna simple motion, pendulum, acceleration due to gravity, kuna Hooke's law, kuna radius of gyration, kuna moment of inertia na maswali mengi ambayo yapo katika physics. Kwa hiyo pita, fanya review uweze kuyafahamu zaidi. Hiyo ni topic ya kwanza. Katika topic ya pili kuna heat. Kuna heat, maswali ya heat yanapatikana katika mtihani wako, kwa hiyo yatakuwepo. Na swali la tatu linapatikana katika upande wa current electricity, Ohm's law, kwa kutumia ammeter, voltmeter, kwa kutumia meter bridge, kwa maana Wheatstone bridge concept, kwa kutumia potentiometers. Hivyo vyote ni current electricity. Kwa hiyo mtihani wako unakuwa na maswali matatu. La kwanza linatokana na mechanics, la pili linatokana na heat. Heat ziko tofauti, kuna rate of cooling, kuna specific heat capacity of liquid, kuna latent heat na tofauti ambazo zipo katika mtihani huo. Kwa hiyo wanatoa subtopic moja, wanatoa swali moja, wanaweka katika mtihani wako. Kwa hiyo ni jambo ambalo inabidi ufahamu. Kwa hiyo kuna maswali matatu. Swali la kwanza nimesema linatokana na mechanics. Kwa hiyo mechanics zipo maswali, ina maswali mengi. Hiyo ni katika physics. Sasa katika physics hiyo hiyo, swali la kwanza lina marks ngapi? Swali la pili lina marks ngapi? Na swali la tatu lina maksi ngapi? Tambua kwamba swali la kwanza lina maksi 20 na swali la pili lina maksi 15 na swali la tatu pia lina maksi 15. Hiyo ni mgawanyo wa maksi, kwa maana ukijumlisha 20, 15, 15, jumla inakuwa 20 kwa 30, jumla ni maksi 50. Kwa hiyo wakati unajisomea, tambua kwamba mechanics ina maksi nyingi sana. Kwa hiyo lazima ujitahidi kusoma practical zake ili uweze kuweza kukutana nayo na uweze kufaulu vizuri kadiri inavyowezekana, kwa maana uweze kupata grade nzuri. Hiyo ni katika physics. Na ubora wa physics ni kwamba ukiweza kukusanya data vizuri, tayari una uwezekano wa kupata maksi nzuri. Na ukiweza kukusanya data vizuri, ukaweza kuchora grafu vizuri, una uwezo wa kupata maksi kubwa sana. Kwa hiyo tambua kwamba hiyo ni physics na ni mgawanyo wake ulivyo wa maksi, na mtihani wako utakuwa hivyo hivyo. Tuje katika chemistry. Chemistry nayo ina maswali matatu, lakini swali la ngapi lina maksi nyingi na swali la ngapi linatoka topiki gani? Katika chemistry kuna titration ya kwanza. Titration inaweza ikawa acid base titration, inaweza ikawa redox titration. Si umenipata? Hiyo ni chemistry, ina maswali matatu. Swali la kwanza ni titration, tambua hivyo, na maksi zake lina maksi 20. Na swali la pili linaweza likawa kinetics, linaweza likawa thermochemistry, linaweza likawa ni partition. Swali la pili, kwa hiyo nalo lina maksi 15. Na swali la tatu linatoka katika topic ya qualitative analysis, kwa maana kwamba salt analysis, kutafuta anions, cations or identification of ions. Kwa hiyo swali la kwanza lina maksi 20, swali la pili lina maksi 15 na swali la tatu lina maksi 15. Kwa hiyo huo pia ni mgawanyo wa maksi na ni maswali ambayo utaenda kukutana nayo. Hiyo ni katika chemistry. Na tukija katika biology sasa, biology kuna maswali matatu pia. Swali la kwanza ni dissection. That is a very important questions. Dissection ni muhimu sana. Kuna dissection of frog, kuna dissection of rat or guinea pig, kuna dissection of cockroach. Kwa hiyo dissection na system zake ina maksi 20. Na swali la pili linaweza likawa ni food test, linaweza likawa ni enzymology, linaweza likawa either enzymology or food test. Na swali la tatu ni linaweza likawa ni classification. Kwa hiyo swali la kwanza ni dissection in case of biology, swali la pili linaweza likawa ni food test, swali la tatu likawa ni classification, normal classification. Lakini pia swali la pili linaweza likawa sio food test, linaweza likawa ni enzymology apart from food test. Kwa hiyo wakati unajisomea, wakati unasoma physics, wakati unasoma biology, ni kuombe kwamba uzingatie haya na uweze kuyachukua kwa uzito wake, utaweza kufanya vizuri zaidi. Na tuje katika mada ya mwisho ambayo nataka nikupe faida kwamba mgawanyo maksi ukoje. Kwa nini tuna part 1, tuna paper 1, tuna paper 2, tuna paper 3? Sasa hizi maksi how they are divided, tunapataje grade, tunapataje grade A, tunapataje grade B, grade C, mpaka mwingine anaweza kufeli wakati anafanya paper 1, paper 2, paper 3. Ni kwamba ili uweze kujua, tunachukua marks ambazo umezipata katika paper 1, katika paper 2 na katika paper 3 alizopata mwanafunzi, tunazigawanya kwa total marks.
Kwa maana paper 1 ina maksi 100, paper 2 ina maksi 100, paper 3 ina maksi 50. Kwa hiyo jumla ni ngapi? 250. Kwa hiyo ukipata labda 50 paper 1, ukapata 50 paper 2, ukapata 50 paper 3, unakuwa na jumla ya maksi 150. Kwa hiyo tunachukua 150 divided by 250, tunazidisha 100, unapata asilimia ambazo ndo maksi zako za jumla. Kwa hiyo wakati unajisomea, hayo ndo maswali ambayo yatahusisha mtihani wako. Ni maswali ambayo yana maksi nilizozitaja. Kwa hiyo wakati unajisomea, tafadhali zingatia hayo, na nilikuwa nakukumbusha, lakini pia nikupe ushauri kwa sasa hivi. Soma kwa kuangalia mitihani yako, pitia maswali, lakini kingine fanya jambo ambalo linakusaidia kwamba jifunze namna ya kujibu maswali. The way of answering the questions is the way of getting better the questions. Ukijibu vizuri utapata vizuri pia. Lakini pia jitahidi kujifunza namna ya kupangilia majibu yako, namna ya kupangilia mtihani wako, namna ya kujibu maswali, namna ya kupangilia mtihani wako ni jambo la msingi sana. Lakini pia punguza pressure kwa wakati huu. Unaweza ukawa una rundo la vitabu la daftari, achana nalo. Simplify, tafuta namna ya kusimplify, namna ya kusoma. Soma kwa kuandika hints tofauti. In short, you write short notes, then you discuss with your fellows. Tumia discussions, usikae peke yako kwa muda mrefu sana. Panapobidi soma mwenyewe, lakini pia zungumza na wenzako, share na wenzako maswali tofauti, yatakusaidia kukupa mwanga mzuri wakati unaelekea kipindi cha mwisho. Lakini pia jikubali, usisome vitu vipya kwa sasa hivi, vitakupotezea muda. Jikumbushe kwa vile ambavyo umesoma. Nadhani kwa leo umepata kitu ambacho ulikuwa aidha haukifahamu vizuri na umeongeza maarifa juu ya hilo. Kwa hiyo nakushukuru sana kuzidi kuwa nami. Unaweza ukampatia mwenzako, ni kuombe uweze kucomment, lakini pia kama huja subscribe channel hii, tafadhali ni kuombe uweze kusubscribe. Siku nyingine tutakuwa pamoja hapa tuweze kuzungumzia changamoto ambazo zinakuface kabla hujaenda katika mtihani wako wa mwisho.